Karibu sana kwenye Ng'ari Ng'ari.
Naam, asante.
Tumekusikia we ni mzaliwa wa Zanzibar, I'm sure, right?
Mm. Yes. Mm.
Okay, na nahisi watu wengi sana walianza kukufuatilia mabinti wa kuna sisi sasa tulianza sana kukufuatilia pale ulivyoteuliwa.
Mm. Mm.
For us it felt like unajua bado ulikuwa mdogo afu ukapewa cheo kikubwa na ukakitendea kazi, lakini still unajua kuna watu wengine labda wadogo wanapewa cheo kikubwa lakini wana change pia lifestyle, yani ghafla na wao wanajiweka kama kizee fulani, yani wana change a certain lifestyle, unajua kuendana nao, nimepewa cheo cha kiutu uzima, basi na mimi maisha yangu ya yani ghafla wana change ile lifestyle.
Mm. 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 Mm.
But with you, you are able to maintain ile your lifestyle, bado ina heshima lakini ipo pale pale, na mimi nina cheo kikubwa, haukumvunjia mtu heshima and you are making us proud.
Mm. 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 Mm.
Nataka kujua pale siku ambayo umeteuliwa, furaha gani ilikuwepo kwenye moyo wako and what was going on kwenye akili yako, yani vitu gani vilikuwa vinaingia kwenye akili yako siku hiyo ndio umechagua pa rais kakuchagua?
Unajua nateuliwa niko Wizara ya Fedha. Kwa hiyo na pale nilikuwa na nafasi ya ndani, nilikuwa mkuu wa kitengo cha utafutaji rasilimali fedha na kusimamia miradi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko idara ya fedha za nje.
Okay.
Kwa hiyo miradi yote takriban inayofanyika Zanzibar, kila sekta mimi ndio ile katika kufuatilia kujua au inakuja sekta hii kunahitajika fedha hii fuatilia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa mambo yanakwenda vizuri.
Yes.
Ushafahamu eh? Mambo ndo yani ushapambana, ushahangaika, ndo kwanza mambo yananyooka.
Nyoka, yeah.
Mambo yananyooka ndo inakuja hii opportunity.
Opportunity.
Binafsi unajua kipindi kile sijui ndo udogo unajiuliza da, nilikuwa na safari ya Marekani.
Okay.
Nilikuwa sijui na ugeni hapa na vitu hivi ambavyo havijawahi kunifikia miaka 10 ya kazi.
Yeah.
Alafu inabidi niache naenda kuanza kupambana tena upya.
Okay. Upya, yes.
Unajua, lakini watu wengi walifurahi kwa niaba yangu. Yani watu wengi wakawa ile kwamba Sabra, hii umepewa opportunity kubwa, iangalie kwa upeo hivyo, kwamba kwa sababu twende turudi, kabla sijakuwa mkurugenzi najua natoa hela napeleka ZSSF, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwa undani wake nini ZSSF.
Kubwa. Iangalie kwa jicho lingine. Ehe.
Nilikuwa kiukweli nilikuwa sijui uzito wa ile nafasi niliyopewa.
Nilipewa.
Sio, umenifahamu eh?
Yes.
Na hapo kumbuka na miaka 32 haijawahi kutokea. Kwanza not only haijawahi kuendeshwa na kijana wala haijawahi kuendeshwa na mwanamke na nafasi ya utendaji.
Mchana mwanamke.
Alafu pale unasimamia hela za nchi nzima, watu wote. Yani ilikuwa ni wengi walikuwa nikaanza kusikia pongera, pole na hongera.
Umeona eh?
Wengine wanaambiwa umetwishwa mzigo sio mdogo.
Kwamba hongera lakini.
Lakini raha kijana, unajua vijana mimi nitasema tofauti ya vizee na vijana, raha kijana unakuwa unaishi maisha kwa, unajua sote tunapambania ile, unataka kuonesha, unataka kufanya kazi, unataka kufanya, yani uko katika utafutaji wa kujijua wewe ni nani, una uwezo gani.
Yes. Ni nani? Unataka uache alama.
Kwa hiyo mimi sikuichukulia kama jukumu zito tu. Yani nilikuwa mbona nimechukulia kwamba da, mimi nimeaminiwa nifanye hichi kazi, bila shaka hii kazi nitakuwa naiweza. Kwa hiyo nikawa tena na asara yangu mimi tofauti na viongozi wengi, na ndio maana mwanzo nikawa naonekana sijielewi. Mimi wale niliowakuta pale nilikuwa nauliza, kwani hii kitu vipi? Iko wapi? Inakwenda wapi? Mna changamoto gani?
Nani? Yes.
Hasa wanajiuliza, huyu mkurugenzi kaletwa atuongoze, yeye mwenyewe anatuuliza sisi.
Mbona hatuuliza sisi?
Mimi nilitumia miezi 6 sijafanya any move. Nilikuwa naisoma tu taasisi na watu wake wote na changamoto zote na kila kitu. Kwa walipokuja kuibuka na jambo, tayari kile kitu nimekisoma na watu wote pale nimewasoma, wakati wao wananichukulia mimi mjinga.
Yes. Mjinga, yes.
Mkurugenzi anatia makeup, mkurugenzi yenyewe sijui anakuwa hivi.
Sasa makeup na ukurugenzi wapi na wapi?
Ndio vile ulivyosema, si kijana.
Exactly.
Unajua binafsi najua kutofautisha baina ya kazi yangu na mimi mwenyewe.
True.
Kuna Sabra, kuna MD. Na nikawa naambia kila siku kuna maisha, nilikuwa na maisha kabla ya ukurugenzi, nitakuwa na maisha baada ya ukurugenzi. Kwa hiyo MD ni kazi ambayo naifanya, is not who I am.
It's not who you are.
Ni part of identity yangu, lakini it's not my full identity.
Kabisa.
Watu wengi wakipata fursa ndio unasema wanakuwa kizee. Unakuta mtu lile jambo analibeba, utadhani tena ofisi ya babake.
We.
Au tena ndo anajikuta yani kwani kwa baraka gani nipewe mimi asipewe mtu mwingine? Ushanifahamu? Hivyo mimi ndo nilikuwa naichukulia. Nimepewa, nimepokea fresh.
Ukateuliwa, najua kwenye kazi sasa, because kama ulivyosema cheo kilikuwa kikubwa, kizito.
Yes.
Everyone wants it. Most people want it. Na kwenye sehemu ambayo watu wengi wanaitaka, basi fitna zinakuwepo, unajua roho mbaya inakuwepo, choyo inakuwepo. Changamoto gani ulipitia wewe kama Sabra kwenye hiki cheo Na ulifanyaje mpaka ukashinda vita hivyo?
Changamoto ya kwanza ilikuwa mwanamke. The fact that ni mwanamke.
Yes, true.
Tunasema tu tunataka sijui wanawake kwenye nafasi za uongozi, lakini reality ya wanawake kwenye uongozi we don't want it.
Siyo kweli.
Kwa sababu naongoza taasisi ambayo 60%, 60 to 70% ni men. Management 90%. Mimi ni kama mwanamke peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikahakikisha nime at least katika vitengo au managers nikapandisha kama wanawake wawili watatu ili at least, lakini nilikuwa peke yangu in a sea of men. So imagine, alafu na mimi ndo mkaa mdogo wao.
Ah, we.
Wakusikilize. Unajua,
Wewe kusikilize wewe mwanamke kwanza. Bado watu wanaamini sana wanaume, bado kuna baadhi ya wanaume wengi tu wanaamini kwamba mwanamke hawezi kuniendesha, mwanamke hawezi kuniambia cha kufanya.
Alafu jengine katika mwanamke changamoto tunakuja vipi? Watu wengi tuna associate mwanamke anayejipenda akapendeza kakaa kike kwamba ni mpumbavu. Kwamba mwanamke yule anajifanya kama mwanamume hajijali, hajishughulikii, yule ataonekana serious.
Yes, hana. Ndo mwenye kazi anafanya.
Wewe umevaa kiatu kirefu, umeingia huko, mimi nataka ninukie, nataka ulingo yangu nipendeza.
Yule anajua kujipamba tu. Yaani yule kujipamba kuna, yaani yule kwenye cheo kile kuna mtu.
Hana lolote, sijui kapita na nani akafika.
Aha.
Umenifahamu eh? Sasa unakuta unapoanza sasa, lakini mimi unajua saa nyingine
Hebu tutute kidogo. Wewe uliambiwa nani labda wewe?
mimi niliambiwa natembea na rais, ndio maana akanipa cheo kwa sababu alisema sistahiki.
Ah.
Yani ndio nikaambiwa ndo katika mtu niliambiwa wengi tu, lakini mpaka yeye ndio ikawa ndo zogo, kwa sababu wakawa wanasema ananitetea sana.
Really?
Haiwezekani awe anakutetea, wakawa wanasema hana baya. Wakati changamoto ilikuwa nazipitia nyingi. Unajua kitaka kupata waja. Wewe waja usiambie shida zako. Shida zako unakaa nazo unasifutika kimya.
Kabisa.
Wewe acha kuone na furaha zako. Unajua adui yako mtu anakasirika sana akikuona unacheka.
Unacheka kabisa.
Kwa mimi naichukua kama ni changamoto na fursa kujiendelea kujitafutia furaha ili wazidi kukufa kihoro. Changamoto za kazi ni kawaida, lakini unapokuwa tayari watu wana prejudice au tayari mtu akakuona akakuwekea kwamba huyu itakuwa hivi, au mimi kutokana huyu hivi nitampelekesha hivi.
Yes. Kwa hivi.
Sasa hamna kitu kikubwa katika uongozi kama ukawa unajua kusema neno sitaki au no, ukakataa.
Yes.
Njoo hapa sitaki, fanya hivi sitaki.
Taki.
Na mtu hata usio kwa ubaya unaweza ukamwambia kwamba iko hakiendani na utaratibu ulio, wanavunja heshima, wewe unajifanya unajua. Yaani watu wanataka yes tu, we, yani watu wanahisi kwamba unakaa kwamba akupelekeshe au mtu akupangie vile wanavyotaka wao.
Yeah, kila akija proposal yoyote. Unavyotaka
Kwa hiyo unakuta it's very hard to assert vile unavyokuwa, na ndio hapo unapoanza kuonekana mkorofi.
kurofu.
Jengine changamoto naweza nikakwambia rushwa ngono, kila mtu kutaka anahisi, unajua kuna ile nimempata au nime nini, na ukiasa watu wengine hawajui kukataliwa.
Yeah.
Kuna watu kukataa utayaona maisha, utajua hujui.
Ah, utaisoma namba.
Sasa binafsi nadhani naweza nikasema kama kijana, unajua penye nilichukulia nafasi, kwanza nijitahidi kuwa sawa, I was the first, lakini nimesema nataka wengine watokee.
Yeah. Wengine hawatokea.
La pili nikasema hii opportunity niliyopewa nataka niitendee haki in such a way kwamba vijana wengine waweze kuaminiwa.
True.
Ushafahamu? Kwa sababu mimi nimefanya vitu kwa utofauti, ndio maana na matokeo yakawa tofauti ndani ya muda mfupi. Kwa sababu haijikuwahi kutokea miaka mitatu mpaka mwisho baadaye, au unaosema watu wazima wakawa wanaona, anatutukanisha huyu mtoto mdogo, inabidi tu aondoke, maana yake anatutukanisha. Na ndio maana hata nilipokuja kusomeshwa kazi watu wengi wanakuja kushangaa, mbona hajajali?
Atukanisha.
Mimi nilikuwa najua inakuja, najijua sitakiwi, najijua sipendezi, najijua mafitna yangu, najijua mambo tele.
Unajua sababu, yes. Yeah.
Lakini na mimi I didn't, sikutaka kushow yale machangamoto. Unajua watu wengine, unajua ukitafuna na nyoka, ukihangaika hangaika ndo wanazidi ku, lakini ukitulia naona.
Ukihangaika. Sumu inazidi kuku.
Kwa hiyo kuna vitu unajijua, wacha tu vinaenda.
It's okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio changamoto, lakini ndo maisha.
Ndo maisha.
Kwa vizuri ndio hivyo, alikuwa mazuri amekuwa mazuri. Tumeacha alama, tumeacha jina, umejenga mall ya kwanza ya serikali badala ya kuitwa Michenzani Mall, mall la Sabra Machano.
Biashara kubwa. Ah, shala.
Majengo, nyumba za Sabra Machano.
Ndo Machano.
So unajua kuna yani unapita, you look at the work ambayo umeweka au na njia ya kufanya kazi niliyofanya, kwa sababu mimi nimewaonesha kwa vitendo what is possible.
Yes. Umefanya. Yes.
Kwa sababu ndani ya miaka mitatu, mbali ya kazi nyingine, kumbuka kuna Michenzani Mall, Thabit Kombo Building, Mbweni Estate, Kwahani imejenga.
Pemba kule Mkoani Hotel pamoja na office. Tumefahamu all of it together wakati mmoja ndani ya miaka 3.
Miaka 3.
Na zote sio kwamba nini zimekamilika kwamba mpaka finishing kila kitu.
Kila kitu.
Na mtoto wa kike ulikuwa
Hana ya uzuri tu.
Yeah, and at the same time nimejitahidi kuimprove service, kufanya vile vingine. Kwa hiyo nimejifunza the hard way kwamba sometimes unapofanya kazi kubwa sana mengi yanakukuta.
Mengi because watu hawapendi kuona mtu yani anafanya kazi alafu wao waonekane wazembe.
Yeah, and I didn't know, unajua at the time I didn't know. Mimi nilikuwa napewa zile kazi, kwa hiyo mimi nazitekeleza. Napewa natekeleza. Sikujua kama ulikuwa mtego nitakiwa kufeli ili nipatiwe sababu niondoke.
Yes, waondoke.
Mimi nikawa niko na timu yangu sasa, baadaye wakawa ile fursa, opportunities. Mimi siri yangu hasa mafanikio ni wafanyakazi wangu. Yaani mimi nilikuwa na deal na wao.
Yes.
Kwa hiyo mimi kuongoza, kuwasaidia, kwa sababu mimi nilikuwa naambia mimi sasa hivi nimeshakuwa bosi. Kwa hiyo kama bosi kazi yangu mimi hii moja tu kuu, kuwatengenezea mazingira muweze kufanya kazi.
Wasimamie.
Kazi mnazijua, plan zipo. Je, kwangu mimi unahitaji kitu gani? Which is sio njia ambayo watu wengi wamezoea.
Yes.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo mfano unakwenda makusanyo, pengine tulikuwa tunakusanya bilioni 5. Naambia okay, tumeambiwa target tufike bilioni 7. Kwa hiyo mimi nakaa na mkuu wa kile kitengo, tunawezaje kufika bilioni 7? Nini kinahitajika? Wewe ndio unafanya kazi na mimi naweza kufanya kitu gani? Tunahitaji 1 2 3. Kwa hiyo nikifanya hii 1 2 3 hii itapatikana. Basi mimi upande wangu nakamilisha. Kwa hiyo unakuwa having that modality, kuwaikia mazingira wezeshi wafanyakazi, ndio ikawa ikaleta mafanikio makubwa.
Yes. Mafanikio makubwa.
Sometimes unapewa kwa kunyimwa. Waria ume nisingezalika itingekwe kule.
Kabisa. Isinge true.
Na sasa hivi kwa kazi ninayofanya mimi nathubutu kusema kwamba ni kazi kubwa zaidi kuliko hata ya UMD.
Kuliko UMD.
Inawezekana haina fedha kama ile, lakini ki-impact, kimsaada, kijamii, kugusa maisha ya watu, kazi ninayofanya sasa hivi ni kubwa zaidi.
Yeah. Ni kubwa zaidi.
NG'ARING'ARI.